Unapita tu hapa na pale ukatusikiliza, karibu mno mno mno. Asante kwa rafiki zetu pia ambao wako nasi tangu asubuhi na mapema kabisa. Hii ni EastAfricaRadio na hii ni Supa Breakfast hewani sasa hivi. Langu jina ni John Lawrence Robokela, niko pamoja na Godfrey Mchungu mchambuzi, tukiangaza ya hapa na pale. Baada ya kupita kimataifa, ni wasaa mzuri zaidi wa kufahamu yale ambayo yamejiri kwa hapa nyumbani. Mambo ni mengi sana. Asante kwa rafiki zetu ambao wanatufuatilia live kabisa kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Nimekuona rafiki yetu unaitwa nani? Chuda Chuda Badi.
Bado.
Kiboko kabisa. Kwa nani sasa?
Eh?
Hii amepeleka kwa nani?
Sijaiona.
Chuda. Unaipeleka kwa nani bwana? Sawa, eh?
Ameniua.
Hapana. Wewe nenda tu kule utakutana naye.
Shida badi.
Chuda Chuda. Kuna nani? Kuna watu wana makasiriko asubuhi asubuhi.
Sana.
Message ni nyingi sana Mchungu, message ni nyingi sana hapa.
Naona
Nikisema nizipitie kwa sasa hivi tutakesha.
tutakesha.
Baadaye kidogo nitakuwa napita na ujumbe wako, maana ziko nyingi sana. Kwa hiyo nitapita nazo hapa vizuri pale kwenye lenzi tukizungumza kwa pamoja. Sasa hivi Mchungu, tutazama yale ambayo yamejiri, yako mengi sana, sio? Kwa hapa nyumbani, lakini taarifa ya kwanza kabisa kidogo ya majonzi tupeane. Nimeona taarifa ambayo imetolewa rasmi na Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Kanisa Katoliki, sawa bana, ambako ni kuhusiana na kifo cha Kardinali Pengo, ambako askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Polycarp Kardinali Pengo amefariki dunia katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Taarifa za kifo chake zimetolewa usiku kuamkia hivi leo. Mimi nikutana nayo wakati nakuja hapa nikakutana nayo.
Mm. Mm. Mm.
Zimetolewa usiku kuamkia hivi leo, sawa bwana, Februari 20, 2026 na askofu mkuu wa jimbo la Dar es Salaam Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, na amesema Kardinali Pengo amefariki dunia saa 4 kamili usiku wa jana Alhamis. Yani jana usiku ndio kuja leo, Februari 19, 2026.
Mm. Jana usiku. Mm.
Askofu Mkuu Ruwaichi amesema taratibu za mazishi zitatolewa baadaye.
Mm.
Kwa hiyo kwa msikilizaji wetu aendelee kuwa nasi kwa mengineo.
Mm. Kiongozi mkubwa sana
Kiongozi mkubwa sana wa kanisa Katoliki hasa jimbo la Dar es Salaam hapa.
Katoliki. Mm. Mm.
Kwa hiyo bana, hiyo ni taarifa ambayo tumekutana nayo tukasema pia tuambiane Mchungu, sawa bwana.
Kabisa kabisa.
Sema Bwana, asema Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Bwana ametoa, Bwana ametoa. Mm. Jina lake lihimidiwe. Mm.
Amina.
Mm.
Au sio?
Safi.
Na tutoe pole sana kwa Katoliki wote,
Mm.
ndugu jamaa, marafiki vile vile kwa msiba huo.
Wino nzito.
Bwana, mambo ni mengi na mambo mengine na yenyewe yanaendelea kama kawaida.
Mm. Mm.
Mchungu,
Mm.
jana hapa tulikuwa tunaulizana bwana, hii mambo ikoje na nini na nini.
Mm.
Sasa nikaona jambo nitakuja kukwambia. Bwana Dr. Mwigulu, waziri mkuu, anasema ataendelea kuwabana vya kutosha viongozi mbalimbali ambao inaonekana hawatendi kazi.
Mm.
Unakumbuka waziri mkuu
Watumishi wazembe wazembe.
kipindi jina lake limekuja pale kusoma bungeni ni
Wabunge kwa wanazungumza.
yes. Kama kuzungumza. Yaani baada ya jina lake kuja kusoma bungeni, sawa, wabunge wakampongeza na akapewa nafasi ya kuzungumza kwa mara ya kwanza kama nakumbuka.
Baada
Sasa ukiangalia hotuba yake ndio inaakisi anachokifanya sasa hivi.
Ndio. Baada tu
Baada tu ya kutangazwa na kuthibitishwa na bunge, sawa, na kuchaguliwa Mheshimiwa Rais, ile hotuba yake ya siku ya kwanza Mheshimiwa Mwigulu Waziri Mkuu inakuonyesha sasa kile ambacho alikuwa anachokisema ndio anakisimamia sasa hivi.
pale.
Alisema kwamba anakuja na koleo na nini? Unakumbuka? Koleo na koleo na nini alisema na kwato kitu kama hicho hapo.
Watu wakae
Watu wakae tayari, wavivu na wazembe.
viongozi wale wavivu.
Unakumbuka alisema Mheshimiwa Mwigulu?
Nakumbuka.
Kwa sasa hii ziara zake za kutembea mikoani, kutembea kuangalia miradi, utekelezaji wa miradi ya serikali, kuangalia namna gani sasa ilani ya chama inatekelezwa. Nafikiri kwamba inaendelea sasa kuakisi kile ambacho anachokimaanisha na alikizungumza kwenye hotuba yake ya kwanza, ndio hiki ambacho tunakiona sasa hivi.
Bwana ameahidi watumishi wazembe watajikuta katika hali ngumu kupumua sasa hivi. Ataendelea kuwabana. Unajua kupumua mpigwe hivi.
Yaani unaweweseka hivi.
Wamo pia bwana wanaopuuza kero za wananchi, amsifu Rais Samia kwa maono. Sasa wewe rafiki yangu ni mtumishi wa serikali alafu ni mzembe, basi bwana utaendelea kubanwa kisawasawa, yani ataendelea kuwabana vya kutosha kabisa. Sawa, na ni ziara yake ambayo amekuwa akiendelea nayo. Nimeona pia kizungumza masuala mengi sana, na moja jambo ambalo amelizungumza, nimeona waziri mkuu akitoa siku 14 mradi wa maji ziwa Chala kuanza pale Rombo, ambako ametoa siku 14 kuanza mchakato wa kumpata mkandarasi na ujenzi wa mradi wa maji kutoka chanzo cha ziwa Chala uanze mara moja. Waziri wa maji Jumaa Aweso amemhakikishia Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba bwana kuwa wizara hiyo itakamilisha ndani ya siku 14 hizo ambazo ameweza kuzitoa. Ni katika yale ambayo yanaendelea au anaendelea nayo, basi na hili pia alilizungumza.
Na katika kufuatilia, nataka hapa hapa nijue, nilisikiliza kwenye briefing wakati naelezewa pale kwamba tuko kwenye hatua za kumpata mkandarasi. Anayesimamia hizo hatua yuko wapi? Atuambie tunampata lini? Nani anayesimamia atuambie, mkandarasi wa maji aliyetuelezea kwamba mko kwenye hatua, tuambie tunampata lini?
Mheshimiwa, kwa hatua tulizofikia tunatarajia baada ya wiki 2 tutaweza kupata mkandarasi.
Baada ya wiki 2 tutapata mkandarasi.
Ndio.
Leo tarehe 19, wiki 2 zinaishia lini?
Tarehe 5.
Zinaishia tarehe 5. Mheshimiwa Waziri, tarehe 5 nipate taarifa kwamba mkandarasi huyu ameshapatikana, ameshaelekezwa aanze kazi.
Haya bana, ni taarifa kuhusiana na Mheshimiwa Waziri Mkuu, sawa bana, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba na vile ambavyo ameendelea na ziara yake, lakini pia akisema ataendelea kuwabana watumishi wazembe wa serikali. Naleta mambo yenu hapa.
Tunataka matokeo kwa wananchi.
Hata kama matokeo wewe unaanza mambo yako sijui nini nini sijui nini. Wewe ndio kubanana tu na vitu kama hivyo. Kwingineko bana, niliona taarifa vile vile kuhusiana na serikali kuhamasisha elimu zaidi kwa vijana. Nafikiri masuala ya vijana tutazungumza pale baadaye mchungu. Tutajadili kwa kina zaidi na zaidi.
Kwa kina kabisa.
Kesi ya Tundu Lissu imeendelea. Kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imeendelea hivyo jana. Na mambo ni mengi sana kama kawaida, mashahidi wakiendelea kuhojiwa, sio? Lakini moja ya kitu ambacho mimi nakuona kama story ni kuhusiana na swala zima la mijadala nje ya kesi ya Lissu yaibua mvutano na mahakama imetoa onyo. Na Kumbuka jana tulijadili hapa. So sisi tulichambua kesi ya tusema bwana kesi inaendelea. Sisi tulisema si sawa kuzungumzia kesi inayoendelea ambayo iko mahakamani.
Mahakama
Kulikuwa na swali kutoka kwa rafiki yetu Grace Joseph achambue.
Akamtaka Mchungu achambue,
Asante, kumbe unakumbuka. Tukasema bwana, jambo likiwa mahakamani, sisi kwa sheria zetu na usomi wetu tunatambua alitakiwa kufanya nini? Kujadiliwa, kuelekea mjadala, unajua pale maoni binafsi, yani pale sasa ilitakiwa iwe hivi, iwe hivi, unaifundisha mahakama sasa, si ndio?
kuweka maoni binafsi,
Kati mahakama na
Wakati mahakama ni chombo huru cha kikatiba
kinajitegemea na kinafanya kazi zake.
kinajitegemea chenyewe bila kuingiliwa na mtu mwingine yoyote.
Sasa sisi hatuwezi kuchambua ile na nini, unajua ndio nashukuru leo mahakama jana imetoa hicho. Sasa mahakama kuu imeonya watu wanaokiuka sheria wakati wa mwenendo wa kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, pamoja na wanaojadili mwenendo wa kesi hiyo mitandaoni kwa namna inayodaiwa ni ya kupotosha umma. Unajadili vipi mtandaoni kwa namna inayopotosha umma? Unazungumza yapi? Mimi sasa sijui. Lakini katika onyo hilo mahakama imesema imekuwa ikishuhudia vitendo visivyostahili vikifanyika wakati kesi hiyo ikiendelea kusikilizwa. Imeeleza kuwa kwa sasa imekuwa ikivumilia hali hiyo, lakini imesisitiza itafika wakati itachukua hatua za kisheria dhidi ya watakaobainika kukiuka taratibu na sheria za mahakama.
Bas,
Bas, utaki nini?
Mr. kuongea tena.
Nini?
Sitaki tena kuongea. Basi.
Bas. Basi ngoja tumalizie hiki. Sasa onyo hili bwana limetolewa jana kabla ya kuanza kwa usikilizwaji wa kesi hiyo kufuatia hoja iliyowasilishwa bwana na upande wa mashtaka. Kwa hiyo mambo yako kwa namna hiyo. Elewa mjomba? Kwa hiyo bwana usije kusema oh bwana inakuwaje?
Chungu chambua.
Ni mchungu
Hii vipi mbona ipita? Hii mbona haigusi? Sasa naeka vipi hapo uchambuzi wa kimkakati?
Ndio. Sasa jana kabla ya mahakama kuanza kupokea ushahidi wa shahidi wa 12 kwa upande wa mashtaka, kiongozi wa jopo la waendesha mashtaka, wakili wa serikali mkuu Renatus Mkude aliwasilisha malalamiko kuhusu mwenendo wa baadhi ya watu nje ya mahakama. Wakili Mkude alidai kuwa wakati kesi hiyo ikiendelea, kumekuwa na kauli mbalimbali zinazotolewa kuhusu mashahidi na ushahidi wao pamoja na mwenendo wa kesi hiyo kujadiliwa katika mitandao ya kijamii. Alidai kuwa baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza na vyombo vya habari na kujadili ushahidi uliotolewa, hata kuhoji ustahiki wake, jambo alilodai kuwa ni kinyume cha sheria. Alifafanua kuwa hali hiyo imekuwa ikiendelea kwa muda mrefu, huku akisisitiza kuwa vitendo hivyo ni kinyume cha sheria ya kanuni ya adhabu, na akataja na vifungu vyake. Tuseme kama mchungu basi.
Kaka best.
We nani?
Sitaki tena.
Daktari kwa kuchambua au? Utaki tena kwenye? Kwa hiyo bwana ndo hivyo mahakama imemaliza.
Mahakama imemaliza hapo. Imeweka clear kabisa.
Imeweka sawa bwana. Hilo jambo. Kusema kwamba sasa ya nini na nini sale mengine.
Unajua watu lazima wafahamu tumepokea. Kwenye nchi kuna vitu vinaitwa instrument of state power. Na hizi instrument of state power zimekuwa zikifanya mambo yake bila kuingiliwa wala kupokea maoni ya mtu yoyote.
Ndio.
Na zimekuwa zikifanya kazi kwa mujibu wa sheria. Kwa mahakama ambayo kazi yake kubwa ni kutafsiri sheria na kutoa haki. Bunge kazi yake ni kutunga sheria na kuweza kuishauri serikali. Serikali kazi yake ni kuhakikisha kwamba anaweza kupanga mipango kwa wananchi na kuweza kuwahudumia wananchi. Hizi ni taasisi ambazo zimekuwa zikifanya kazi kwa uhuru. Kwa hiyo hicho ambacho kinachosema na mahakama ni hoja ya msingi zaidi, kwa sababu unapoweka maoni yako binafsi unakuwa unaingilia uhuru ambao wamepewa wao kikatiba.
Sawa bwana, moja taarifa nyingine ambayo ilitrend pia kwenye mitandao ya kijamii na maeneo mengineyo, bila shaka pia kwenye magazeti nimeona ikiandikwa ni kuhusiana na Bwege kujiuzuru ama kujiweka kando katika chama cha ACT Wazalendo na kutimkia rasmi chama cha Chadema, ambako aliyekuwa huyu mbunge wa Kilwa Kusini Selemani Saidi Ali Bungara maarufu kama Bwege.
Tunaanza upya.
Ama tunaanza upya au maji. Tunataka maji. Wakati ule sasa imetrend sana wakati huu wa maji ya
Amekuwa akihudhuria sana kesi.
Ndio,
Si ndio? Alikuwa katika siku mbili hizi. Lakini tufahamu kwamba amekuwa ni mwanachama mashuhuri. Kwanza kuna chama cha CUF mara kwanza, baadaye kuna chama cha ACT Wazalendo.
Ndio. ACT Wazalendo.
Na ni mmoja wa wabunge maarufu sana waliokuwa maarufu sana katika kutetea yale ambayo yanaitwa maslahi ya wananchi wake katika jimbo ambayo kimsingi amekuwa akitetea.
Wananchi wake kule jimboni kwake.
Na staili yake ya kufanya presentation, kuwasilisha hoja zake imekuwa kwa kweli nafikiri kwamba itaingia kwenye historia.
Ya kuwasilisha uwasilishaji.
Kwa hiyo kuhamia kwa chama cha Demokrasia Maendeleo Chadema, unaweza kusema kwamba Chadema imepata kada mwingine mpya.
Na wafuasi wengine wapya, kwa sababu kutakuwa na wale wafuasi wake walikuwa wanamkubali yeye, wanampenda nini, wanaenda mtaa wa saba pia na wenyewe.
Wapya ambao wanampenda, yes.
Lakini sasa mimi nilitarajia hili katika mahojiano yale ambayo tuliyafanya mwaka jana yale, na alivyoongea ile kabla ya uchaguzi na baada ile, vile vipindi viwili vile, nikajua tu jamaa yani kuna viashiria fulani nilikuwa naviona kabisa kwamba Bwege atahamia huko.
Kama kulikuwa kama kuna viashiria unaona utofauti wa kimtazamo, si ndio unachomaanisha?
Ndio, yani namaanisha hivyo alivyokuwa anazungumza kuhusiana na ACT kipindi kile kuelekea kwenye uchaguzi, nikajua tu kwa namna alivyokuwa anaongea utofauti wake ule maono yake, nikajua hapa wapiki kichungu kimoja sasa hivi.
Yaani utofauti wa kimtazamo. Anazungumza ACT uchaguzi, yeah. Maoni yake
Kwa muda umeamua.
kwa muda umeamua.
Na yeye mwenyewe alizungumza, Abel Kilumbu aliongea naye na kutanabaisha nini ambacho kimemfanya aamue kutoka ACT Wazalendo na kuhamia sasa upande wa pili wa Chadema, huku akisema kwamba alipokuwa ACT Wazalendo hakuaminika. Bwana, kumbe walikuwa wamwamini. Huyu hapa tumsikie kwa uchache kwa njia ya simu lakini.
Katika historia yako ya uongozi. Sasa hii mara leo huku mara leo kule inaweza kukupunguza imani kwa wafuasi wako ambao wanakuamini kama ni mtu mwenye msimamo thabiti kwenye masuala ya kisiasa.
Kuhama chama kwenda katika chama kingine sio kosa, hususan kama sisi wapinzani kuhama katika upinzani kwenda katika chama kingine cha upinzani ni sahihi kabisa. Kosa ni kuhama chama cha upinzani kwenda CCM.
Labda pengine kwa wale wanaokufuatilia kwa karibu zaidi, huenda kuhamia kwako Chadema ni jambo ambalo lilikuwa likitabirika kutokana na yale ambayo ulikuwa ukionyesha kwamba ni kuiunga mkono licha ya kuwa ulikuwa ACT Wazalendo katika masuala mengi ambayo Chadema alikuwa wakifanya. Ni kweli kwamba ndani ya ACT Wazalendo ulikuwa unadharaulika au kupewa ile hadhi na heshima kama senior kwenye chama?
Kwanza, kutokana na mitazamo miwili tofauti kati ya mimi na viongozi wa ACT.
Haya bwana. Utofauti na viongozi wake na vitu kama hivyo. Bwana, tuanze tuna hii hapa nyingine. Nimeona bwana, wananchi wa kata ya Marangu Kituo wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro wameomba serikali bwana kuanza kuuza wanyama waharibifu aina ya nyani na tumbili ili kupunguza uharibifu wa mazao unaosababishwa na wanyama hao. Sasa ombi hilo wamelitoa bwana jana tarehe 19 kufuatia ziara ya waziri mkuu Dr. Mwigulu Nchemba mkoani Kilimanjaro. Wananchi wanasema bwana, nyani na tumbili wamekuwa wengi sana, basi wapigwe tu.
Wapigwe mnada.
Kaka uza.
Kupata kitu cha kuondoa hao wanyama, kwa sababu tukiotesha maharage au mahindi wanayafukua, wanakula. Yakibahatika kupanda juu yakizaa, wanakanyua ya kuwa machanga.
Kwa hiyo tunaomba utuondolee huu wanyama waharibifu wanaotuharibia mazao yetu mashambani pamoja na maharage na mahindi. Asante Mheshimiwa Waziri.
Ni kuhusu tumbili au nyani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakumbuka huko nyuma tulikotoka tulikuwa na biashara ya viumbe hai wa porini na ilitokea changamoto mwaka 2016.
Sawa, ilitokea changamoto lakini mwisho wa siku itarejesha huo masuala ya uuzwaji. Tumalize na hii hapa ya mfanyabiashara Arusha. Nimeona kwenye magazeti mbalimbali lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mfanyabiashara Arusha yule aliyouawa avunjwa viungo. Ona ukipita kwenye magazeti pia hapo utakutana nayo vile vile kuhusiana na mfanyabiashara huyo ambako ni mkazi wa Sanawari jijini Arusha. Inadaiwa alichukuliwa na watu wasiojulikana Februari 12, 2026 chini ya jengo la Ngorongoro alipokuwa akitokea mazoezini, na tangu siku hiyo kurejea nyumbani hadi hiyo Februari 18 juzi, na imethibitishwa kutokea kwa tukio hilo pia kwa njia ya simu jana na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Carlos Hyera akisema jeshi hilo kwamba limepokea taarifa za kifo hicho na linaendelea na uchunguzi. Imetrend sana hiyo ukipita huku kuhusiana na mfanyabiashara wa Arusha huyo aliyeuawa. Bwana, tutarudi hapa na Lenzi, endelea kuwa nasi. Godfrey Mchungu, mchambuzi John Lupokea, Kisa Daniel.
93.5 EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio.
Moshi.
Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
This is EastAfricaRadio. Playing only the best music.
Hawa jamaa wamevuka boda.
88.1 Dar es Salaam.
99.0
Kampala. Kampala, anytime, any day, keep it locked.
94.7 Nairobi.
Yaani kila kitu napata hapa.
Nisikilize redio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa.
You're listening to only the best radio station. Radio station. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Ofa package.
Ofa package. Ofa package.
Hivi nani hataki zawadi?
Eti nani hapendi discount?
Ofa package.